Kimataifa linalokutanisha serikali, sekta binafsi, vijana, wadau wa dunia kwa lengo moja: kulinda mlima Kilimanjaro, kutangaza utalii wa Tanzania, kujenga kizazi kinachojali mazingira. Nawashukuru sana wadau wote, wafadhili, taasisi za serikali, sekta binafsi kwa kuunga mkono mradi huu. Tunawaomba muendelee kushiriki. Ni mradi wa kitaifa na kimataifa wa makala na matukio unaotumia mlima Kilimanjaro kama ishara ya umoja, uhifadhi mazingira na utalii endelevu. Kupitia mradi huu tunalenga kuhamasisha jamii, vijana, sekta binafsi na wadau wa kimataifa kushiriki kikamilifu katika kulinda mazingira, huku tukiangazia kutangaza Tanzania duniani katika swala zima la utalii. Baada ya mafanikio ya season ya kwanza ambayo ilipelekea vizuri ndani na nje ya nchi, naweza kukumbuka mkurugenzi wa maendeleo ya filamu, Bodi ya Filamu Tanzania, mwaka jana mwezi wa 8 tuliweza kuandaliwa safari ya kwenda China ambayo ilikuwa imeandaliwa chini ya Association ya Tanzania China Friendship Promotion Association, ambayo tulishiriki Watanzania 8 katika kutoka sekta tofauti tofauti, mimi nikiwa mmojawapo. Kwenye safari hii ya China ilikuwa ni safari ya siku 17. Kwenye safari hii ya semina ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya film production and communications, tuliweza pia kuitambulisha project yetu ya Guardians of the Peak. Tulipata mwitikio mkubwa sana kwa sababu semina hile pia ilikuwa imeandaliwa na serikali ya China kushirikiana na ubalozi wa China nchini Tanzania. Hayo ndio mafanikio ambayo tumeweza kuyapata. Pia kubwa zaidi, documentary ya Guardians of the Peak Season 1 imeweza kuingia kwenye mchakato wa tuzo za filamu za hapa nchini TAFA. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo la kujipongeza na ni kubwa sana kwetu, na tumeona ni mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwenye season ya kwanza. Season ya kwanza ilivyoanza tofauti na sasa hivi tunavyokwenda kwenye season ya pili. Season ya kwanza ilianza na wadau wachache sana, lakini hii season ya pili wadau wamekuwa ni wengi. Hii ni kwa sababu watu wameguswa na watu wameona umuhimu wa kuweza kushirikiana na sisi katika kuhamasisha uhifadhi wa mazingira katika mlima Kilimanjaro. Tumeng'ang'ania mlima Kilimanjaro
Chetu ambacho kila mwezi kinazalisha miche 100 ya miti, ambapo sisi kila mwezi huwa tuna utaratibu wa kupanda miti katika maeneo mbalimbali, katika mashule ambayo yako mkoani Kilimanjaro, hospitali pamoja na maeneo mengine. Kwa hivyo tuliona kwa dhati kabisa kwamba hiki ni kitu kizuri ambacho tunaweza tukakiunga mkono na tukakifanikisha. Lakini pia sisi Zara Tours ndio mdau ambaye sasa sisi tulioko hapo wote, kama kuna mtu ambaye anafikiria au anatamani kupanda mlima, maana yake huwezi kupanda mlima Kilimanjaro bila kuwa na tour operator. Na sisi ndio the leading tour operator ambaye anapandisha watu mlima Kilimanjaro kama nilivyosema. Kwa hivyo sisi ndio tutakaye kushika mkono kuanzia chini pale Marangu Gate, kama tutatumia ruti ya Marangu mpaka tutakapofika kileleni kama tulivyosema. Kwa hiyo bila sisi, ina maana huwezi kupanda mlima Kilimanjaro, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapanda mlima Kilimanjaro kwa maamuzi yake. Lazima kuna utaratibu wa kupanda mlima, na katika taratibu ni kwamba ni lazima utumie tour operator. Kwa hivyo sisi tunajivunia katika nafasi hii kuweza kupata nafasi ya kuhakikisha kwamba kwa kundi lote ambalo tutakwenda mlimani, basi Zara Tanzania Adventures ndo watakaohakikisha safari yako inakwenda vizuri.
Filamu Daktari Gervas Kasiga ambaye amepata majukumu mengine.
Kwa hivyo nimeweza kumwakilisha katika tukio hili muhimu sana. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika salama siku ya leo kuweza kushuhudia mwendelezo muhimu wa tukio hili la uzinduzi wa msimu wa pili wa utayarishaji wa makala ya Guardians of the Peak. Mradi huu toka unaanza, sisi bodi ya filamu tumekuwa ni sehemu ya historia yake toka likiwa wazo linatengenezwa mpaka hapa ulipofikia. Baada ya kusema
Of Tanzania China Friendship Promotion Association and the Chair Lady of Friendship, Culture and Investment Promotion Association, FUCIPA. I'm Chinese by origin and a proud Shuyan Wang. I'm co-founder, project coordinator, and supervisor of Guardians of the Peak Season.
Kwanza kabisa niwashukuru waandaaji wa hili tukio, The Guardian of the Peak. Kwa kweli hii kazi ni bora sana na ni kazi iliyotukuka, na sisi kama TANAPA tupo tayari kuwapa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha hii adhma nzuri inatimia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, milango ya TANAPA iko wazi kwa ajili ya ushirikiano. Lakini TANAPA tunasimamia jumla ya hifadhi 21 ikiwepo hifadhi ya taifa ya mlima Kilimanjaro. Leo niko hapa kwa ajili ya kuthibitisha kwamba TANAPA inaendelea kufanya jitihada kubwa kwa ajili ya kutunza huu mlima uendelee kuwa kwa maana uhalisia uendelee kuwepo. Kushirikiana na wadau mbalimbali, TANAPA imeweza kupanda miti kwa eneo la chini kabisa ambalo ndio lina msitu kwa ajili ya kuendelea kumaintain ule uhalisia na ile theluji isiendelee kupungua. Lakini TANAPA pia inajaribu kudhibiti uingizaji wa taka kwa maana ya tunasema trash in, trash out, watu wa kampuni wanaokuja na wageni mbalimbali wanaokuja. TANAPA imeweka mpango mzuri kwa ajili ya taka zote zinazoingia hifadhini, lakini pia inasimamia vizuri kwa ajili zile taka zitoke chini zisibaki mlimani. Lakini TANAPA pia imeimarisha ulinzi. Tumejenga ranger post kuzunguka mlima wote wa Kilimanjaro. Kuna askari ambao wanalinda usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha mlima Kilimanjaro hakuna mwingiliano wa watu au watu ambao wanaweza wakaingia kufanya shughuli za kibinadamu pasipo kibali. Kwa hiyo TANAPA imejipambanua vema kuhakikisha kwamba mlima Kilimanjaro unakuwa salama siku zote, kwa maana ya kuweka ulinzi imara na uweze kuwa salama na kusiwe na mwingiliano wa shughuli za kibinadamu. Lakini mtu wa ZARA, meneja wa ZARA ameongelea kwamba wenyewe watawafikisha kileleni, lakini sisi tuwaahidi kwamba tuta provide ulinzi thabiti toka unapoanza kupanda mlima na kurudi, na changamoto zozote za kiafya zitakazojitokeza, TANAPA tumejipambanua vyema, tuna